Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Foa Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali hapa wanazungumzia Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Nafahamu ya kwamba klabu ya Simba kupitia kocha Fadlu Davids ambaye kwa sasa anaendelea kuwasha moto ndani ya kikosi chao, inaelezwa kwamba ameshusha mashine nyingine mpya kabisa katika kikosi chao. Ni mashine gani hiyo? Utakwenda kujua hapa hapa kila mmoja atakapokwenda kujua nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali ni Simba Sport Club. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Foa Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo ano subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. E bana, unafahamu ya kwamba kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa umeweza kushuhudia kila mmoja akiangalia namna ya kuweza kuondoka na alama tatu kwa kila mchezo ili Simba waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara mara baada ya kuweza kukosa kwa misimu mitatu mfululizo. Sasa wakati wakiendelea na mbilinge mbilinge za ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika, usisahau kwamba klabu ya Simba pia ni wawakilishi katika level hizo, ambapo wanatarajia kuanza kucheza Aprili 1, yani mwezi wa 4 tarehe 1, mchezo wa kwanza wa robo fainali. Lakini sambamba na hayo yote yakiendelea, bado klabu ya Simba imeendelea kufanya sajili zake ndani kwa chini kwa chini, na unaambiwa kocha Fadlu Davids ameweza kushusha mashine nyingine mpya ndani ya kikosi chao baada ya kuweza kukamilisha taratibu zote ambazo zile zilizokuwa zikiweza kutakiwa ndani ya kikosi. Sasa ni nyota gani huyo ambaye ametua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kupitia usajili ambao ameufanya kocha Fadlu Davids? Tutakwenda kujua. E bana, unaambiwa Simba kwa muda walikuwa wakiweza kufuatilia upatikanaji wa mshambuliaji mpya mara baada ya klabu ya Simba kuonesha kwamba kutokuwa tayari kuendelea na Leonel Ateba, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia Simba Sport Club. Sasa mshambuliaji huyo anaitwa Ecua Enji Celestini mwenye umri miaka 23 ambaye ni mchezaji wa Zomani FC aliye kwa mkopo, kwa sasa yupo katika klabu ya ASEC Mimosas ambaye alikotokea sasa huko ambako alipotua ndani ya kikosi cha Simba alitokea katika klabu ya ASEC Mimosas, lakini ASEC wenyewe walimchukua kwa mkopo kutoka katika klabu ya Zomani FC. Unaambiwa huyu mchezaji anakuja kuingia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, kwani wanataja kwamba ni moja kati ya mastrika wazuri kabisa ambao Simba wanaona kabisa upungufu wa kuwa na striker ndani ya kikosi chao, inawabidi waweze kufanya usajili kama huu ili waweze kupata kile ambacho wao wanakihitaji ndani ya kikosi chao, huku ikielezwa kwamba huu ni usajili ambao pengine utakwenda kutikisa nchi kutokana na kile ambacho kimefanyika kutokana na ubora wake mchezaji huyu ambaye inaelezwa kwamba yeye anajua kucheka na nyavu tu. Unaambiwa mchezaji huyu anacheza kama second striker, unaona bana, kwenye michuano ya CAF Confederation ya msimu huu amefunga mabao mawili mpaka sasa, unaona bana, yeye akiwa na klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo unaona ni moja kati ya washambuliaji makini kweli kweli, na unaambiwa ana balaa zito kweli kweli. Ahmed Ally ameweza kufunguka na kusema ya kwamba wanakuja kuweza kuitikisa nchi msimu ujao, kwani nyota huyo ndio atakapoanza kucheza. Kwa sasa hivi hataweza kucheza kutokana na kile kinachoitwa ya kwamba tayari alikuwa tayari ameshaweza kuwa Amecheza mashindano ya kombe la shirikisho na katika usajili, dirisha la usajili sasa hivi Tanzania limefungwa, hivyo basi hataweza kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba mpaka hapo msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.